Ila unazungumziaje pambano lako?
Pambano lilikuwa gumu, lilikuwa gumu sana, lakini licha ya ugumu namshukuru Mwenyezi Mungu na timu nzima, timu yangu inaisimamia, nimeweza kufanikiwa na kushinda ile pambano.
Ulitamani kushinda knockout?
Nilitamani ndio, lakini knockout huwa hazijagi pale, yani huwa haupangi kwamba naenda kushinda knockout. Knockout huwa inakuja pale pale.
Baada ya pambano lako hili la leo, ni bondia gani wa kike unayemtaka kucheza naye?
Bondia wa kike namtamani Lola Angela pamoja na Felicia Mashauri.
Wapo kina Stumai, wapo kina Halima,
Wale siwezi kuwataka kwa sababu sio kilo zangu, ila laiti kama ingekuwa ni kilo zangu, kuna Zulfa Macho, Halima VunjaBei, Stumai. Ila katika wao Stumai nilishawahi kucheza naye mechi yangu ya kwanza kabisa wakati naanza ngumi. Ila kwa sasa siwezi kucheza na wao kwa sababu uzito wangu mimi ni wa juu na uzito wao ni mdogo.
Kwenye kushusha ili ucheze nao.
Siwezi. Nitakuwa nakata kilo nyingi sana sana.
Neno lako lingine katika pambano linalofuata na timu yako kwa ujumla?
Napenda tu kuwaambia wapinzani, mpinzani yote atakayekuja wajiandae kwa sababu nakuja. Nilikaa kimya almost miaka 2, lakini na sasa ndo nimerejea, kwa hiyo nawaambia tu wakae tayari.
Kwa nini ulikaa nje kwa miaka 2?
Kulikuwa na mambo ambayo yalikuwa nje ya uwezo wangu.
Kishindo chako na ushindi huu kurejea kwako kuna maana gani? Kurejea kwako na ushindi wa leo una maana gani? Basi kapumzike.
Njoo dada yake, kaa hapa, kaa hapa, kaa hapa. Kaa na mdogo wako, kaa na mdogo. Namtaka huyo dada yake kidogo. Bwana dada, mdogo wako amepata ushindi, ulikuwa unamshangilia, umemkumbatia. Furaha yako ya kumkumbatia ilikuwa inanogeshwa na ushindi wake ama ilikuwa ni nini?
Vyote vyote, ushindi, yani ushindi wake, yani nimefurahi kwa kila kitu.
Umefurahi kwa kila kitu?
Yani ule ushindi nimefurahi.
Ehe. Kwa hiyo unaiambia nini familia? Unaiambia nini familia yenu sasa ambayo ni hawapo, wewe upo hapa?
Nimewakilisha. Babu amefanya vizuri, yani Waziri Family amewakilisha. Imefanya vizuri.
Kumbatie tena. Na jasho hili naona mkumbatia kweli, ushindi una raha. Asante sana.